Nataka nimshauri mzee Raila Odinga, maneno machafu hayasaidii. Nimesikia akisema William Ruto haelewi. Sasa ninataka nikuulize wewe mzee, kama William Ruto haelewi, alikushinda uchaguzi namna gani? Kama William Ruto haelewi, amewezaje kulipa madeni ile wewe na Uhuru mliachia Kenya? Kama William Ruto haelewi, amewezaje kuongoza dunia ya Afrika mzima kukutafutia kura ili wewe uwe African Union Commission Chair? Tuambie mzee Raila, Ruto anaelewa haelewi? Anaelewa. Ndio, na kwa heshima tungemuuliza mzee rafiki yetu Baba Raila Odinga, William Ruto anaelewa mambo ya uchumi, ndio amedhibiti uchumi. Mambo ya siasa ya Kenya anaelewa, ndio alikushinda kwa uchaguzi, hata ukisaidiwa na wale walikuwa na serikali na system zote. Rais William Ruto anaelewa siasa za dunia, ndio anakusaidia uende uwe commission chair wa AU. But if you are to be helped, my brother, Mzee Raila Odinga, please humble yourself, because the position that we are campaigning for you, led by President William Ruto, is a position that calls for humility. Sasa ndio nauliza, ukifanya ungwana, si hata wewe unakuwa mungwana? Sasa nimesikia mzee Raila jana, na mimi nasema tumuombee.
Nimefurahia sana gavana amegusia zile sehemu zote ambao huwa zinakuwa affected, zile sehemu zote ambazo mahali Wakenya wanaathirika kupitia kwa mambo ya maji, mafuriko yanajulikana. Kwa hivyo tuweze kuweka mikakati, a collaborate na serikali kuu, waweke mikakati ya kuweza kupata suluhu ya kudumu kwa mambo ya mafuriko ya maji. Kwa hivyo mimi leo ningependa kuomba gavana, na nafurahi sana gavana wetu licha ya kuwa gavana wa ODM aliamua kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu anapenda watu wa Busia. Na mimi nataka kuomba gavana aweze kuidentify sehemu zote zile ambazo huwa zinaathirika na mambo ya mafuriko ya maji. Mimi tangu nizaliwe nasikia Budalangi, Budalangi floods.